Haya, kuna wale walikuwa wanatetea watu, unaona picha yao hapo, si Bella na Director J na huu mtoto hapo. Watu walikuwa wana watch vipindi yao, ilikuwa inaitwa True K TV. Hawa watu najua vipindi zao ya Loyal Test, vitu za uongo, vitu za kutengenezwa, vitu za kuundwa, vitu za kuorganiziwa. Wanawaambia watu hii na hii ilikuwa hivi, watu wamekosana, wanaendelea kipindi, wanaendelea kipindi, wanaweka mtu ni mgonjwa, wanakuja live, wanasema watu tusanyie pesa tumsaidie kwa hospitali, watu natoa pesa, inaendelea inaendelea, wanasema sio bibi yake imekidnapiwa na ako na mimba na ni vitu za uongo, watu natoa pesa, wanaendelea wanaendelea, wanasema sijui imefanyia huyu surgery ya kichwa, hako kwa hospitali, watu natoa pesa. Amekula pesa ya watu wako nje. Huyu mwanamume anaitwa Director J True K TV kwa hii mambo yake ya Loyal Test amewamanga pesa. Kama si wanawake wa Qatar amewamanga pesa juu ya harambee ya life, si kama wanawake wa Dubai wamewamanga pesa, ambao ni wanawake wa Kenya ambao wanafanya kazi huko nje. Kama si wanawake wa Saudi Arabia wamewamanga pesa, Lebanon amewamanga pesa, Yemen amewamanga pesa, Oman amewamanga pesa. Niseme kwa jumla, Middle East amefagilia juu ya hii kitu inaitwa Loyal Test, juu ya hii kipindi yake, Amewanyang'anya pesa. Haya, tuende Europe. Wale wako Germany pesa imerambwa, wale wako France pesa zimerambwa, wale wako Belgium pesa zimerambwa, wale sijui wako wapi pesa zimerambwa. Europe yote amemanga pesa, UK ameramba, US ameramba, Canada amewaramba, naita True K TV amewaramba na hii kipindi yao ya Loyal Test. Na bado unapata wanaume wengine anatetea, anamtetea watu sahii. Enda sahii kwa YouTube, kila mtu alikuwa na act na yeye ametokelea, anasema bila ametumiwa kama toilet paper, ametumiwa kama tissue, ametumiwa kama mwendazimu, ametumiwa siu kama nini kama nini. Henda utapata akina Albanas walikuwa wanatumiwa, wanalipwa 200 au 300 kwa kipindi ambao yeye anatengeneza milioni. Akina Kamacha analipwa 300 kwa kipindi anatengeneza milioni. Mama G au Mama Gift analipwa 300, 2,000 kwa kipindi anatengeneza milioni. Analipa akina John 200 kwa kipindi anatengeneza milioni. Ametumia haja jamaa kama toilet paper. Hawa watu walikuwa na act, kumbe akili yao pia ni kidogo. Sijui kama ni watu wameenda shule, sijui ni kama watu wamepelekwa shule, sijui ni kama watu wametolewa shule, sijui kama ni watu wamerudishwa shule. Pesa zinasanywa na jina zao, harambee zinapigwa na jina zao, live zinawekwa na jina zao, na wanalipa 200, 300, 400, 500. Huyu amekula watu na bado ataendelea kukula, kwa sababu Wakenya wasikii, Wakenya hawaoni, Wakenya wafikiri. Nimewachia hapo.